Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Linapatikana katika Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 29 hadi ya 32. Yesu anazungumza na makutano, anawaonya juu ya kizazi. Anasema kizazi kibaya. Kizazi kibaya kikoje? Katika swala zima la baraka za Mwenyezi Mungu alizozigawa kwa wanadamu, baraka ya kwanza aliyompatia ilikuwa ni zawadi ya baraka ya kuzaa na kuongezeka. Na hii baraka ya kuzaa na kuongezeka tunaipata kupitia maagano ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameyaweka. Agano la kwanza alikuwa ameliweka kwa Ibrahimu, na Ibrahimu huyu ambaye Mwenyezi Mungu alimjalia mtoto kupitia Sara. Basi baraka zote sasa za wale wote ambao wanamfuata Kristo kwa imani wanapata baraka za huyu mwanamke ambaye alikuwa yeye ni wa baraka na kizazi chake chenye baraka ambaye ni Sara kupitia Isaka. Hasa ikawa ni kizazi chenye baraka. Kizazi ambacho kina laana ni kizazi ambacho cha utumwa, ambacho kizazi hiki mara nyingi sana hata ukisoma katika ile Wagalatia sura 4 kuanzia aya 22 mpaka ile ya 31 inazungumza juu ya kizazi cha Hajiri ambacho chenyewe hiki hakikuwa kizazi ambacho kina ile moyo wa kuweza kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kikawa ni kizazi ambacho kinafuatilia fuatilia, kinataka tu ishara kwa Mwenyezi Mungu, hakina uchaji wa Mungu ndani mwake. Anasema hicho ni kizazi cha utumwa. Sasa kizazi ambacho Yesu anakuja kilaani ni kizazi kile ambacho hawamwamini Mungu katika yale anayoyatenda. Kila siku wanatafuta ishara, ishara kwamba je, Mungu kweli yupo? Ishara si kitu halisi. Ishara inasimama kwa ajili ya kuweza kuonyesha sehemu. Mfano, kibao unavyotembea barabarani ukiona kimeonyesha mtu anapita, maanake ni ishara kwamba watu wanapita, punguza mwendo. Ishara nyingine za barabarani zinaonyesha kwamba 50, manake hapo punguza mwendo. Hiyo ni ishara, huo sio uhalisia, ni ishara. Kwa hiyo kitu chenyewe kikuwa katika uhalisia hakihitaji pia ishara. Kwa hiyo walivyokuwa wanamuona Yesu sasa, wakawa na wasiwasi katika swala zima la utumwa wake, la utume wake aliokuwa nao. Wakawa na maswali mbalimbali, hawakumwamini, na ndio maana mpaka wakafika hatua kuweza kudiriki kuweza kuzungumza kwamba anatoa mapepo kwa ajili ya nguvu za Beelzebuli. Bahati nzuri tu mwanamke mmoja akafika akasema kwamba hili tumbo lililokuzaa. Kwa Yesu anapozungumza anasema kwamba kama vile ilivyokuwa katika swala zima la watu wa Ninawi, ambao watu hawa wenyewe kwa mahubiri ya Yona waliweza kufanya toba wakamrudia Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba kizazi hiki ambacho tuko nacho hakitapata ishara hata mara moja, kwa sababu kimepata mafundisho mengi sana, kimekutana na Yesu ambaye amefanya miujiza mingi ya ajabu, lakini hawakuweza kumwamini. Tupo katika nyakati ambazo Yesu akija hapa ataweza kukihukumu hiki kizazi, kwa sababu kuna watu wachache sana wa zamani ambao wanazungumza Yesu kwamba kama vile yule malkia wa Sheba alivyotoka akaenda kwa Sulemani, akaenda kupata ile hekima, yeye alivyomwona Sulemani akamwamini Mwenyezi Mungu. Tumemwona Mungu akiwa anatenda mambo makubwa katika maisha yetu na bado hatuamini. Kila siku tunataka Mwenyezi Mungu atende ishara. Kila siku tuko katika swala zima la ibada za misa takatifu, mageuzi, Yesu anashuka na kuwa katikati yetu. Neno la Mwenyezi Mungu lipo, bado tunatafuta ishara, tunatafuta miujiza. Tukisikia huko kuna miujiza tunakwenda. Na ndio maana basi moyo wa toba, moyo wa kuweza kuungama, moyo wa kuacha dhambi haupo. Kila siku ni kutafuta miujiza, miujiza na ishara za maisha bora ambayo hatukuitwa kwa vitu kama hivyo. Yesu leo anatuonya, anasema kwamba kama kizazi cha Ninawi kiliweza kutubu kwa ajili ya mahubiri ya Yona, je, kwa nini sisi kila siku hatutubu katika swala zima la maovu yetu? Makosa na mabaya ambayo tunayoyapata asilimia kubwa ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu na dhambi ambazo zimeikumba hii dunia.
Yesu alishamwaga damu yake, akaitakasa, akatufanya huru. Tunapokuwa bado chini ya vifungo vya adui shetani, ni kwa sababu dhambi zetu zimekuwa ni nyingi katika maisha yetu. Tumeshindwa kuweza kupiga magoti kwenda kwenye maungamo tuungame dhambi zetu, tukasi damu Yesu iweze kututakasa na kuweza kutuweka huru. Bado tuna huruma ya Mwenyezi Mungu ambaye Yesu alisema kwamba huruma yake ni kubwa zaidi kuliko ukubwa wa dhambi ambazo tuko nazo. Hatujakimbilia huruma ya Mwenyezi Mungu, bali tunatafuta ishara. Si siku za kuweza kutafuta ishara, bali ni siku za kuweza kutubu. Nyakati hizi ambazo tunapoelekea katika swala zima la mwisho wa mwaka zenye matukio ya ajabu, tudumu katika kuweza kutubu dhambi zetu. Tumfuate Yesu ambaye anayetupenda sana. Yeye ni mwaminifu, atatuokoa katika kila aina ya uovu. Tusikimbilie ishara. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.